Hii relationship ya power na usanii and how power co-opts artistry all the time, all the time. The political class inajua what these artists mean, what they represent, the symbols that they are, the connection that they have to the people, na wanajua kile wanafanya wakiwa have kwa functions zao, wakiwaimbia mangoma za campaign or whatever sort of partnership, collaboration, meeting they will have, those photos you'll see, all of that is always part of the machinery, is always part of the game that is being played. Now the manipulation that inafanyika, which is not anything new. Hii playbook ni playbook, tunaijua, ni playbook inatumika, imetumika before, tunaiona. Alafu kuona sasa artists kutoelewa fully kile inafanyika. Hii ni a discussion inaweza to lead to hiyo story ya Bien that imekuwa ikitrend, vile anasema bado ako na voice yake, bado ana stand on business na imaanisha amesubmit hizo vitu zote hizo. Alikuwa anasema tu hii ni yeye ametype, hii ni yeye ametype, hii CPR imetype hii story, hii ni yeye. It ties to hii conversation ya wasanii na ile space wana occupy, na in this context ya siasa kile inamaanisha. Kushabusu the ring. Hey, hey. One of my main points ilikuwa tu ni sawa Bien, ni sawa, ni sawa, chukua maziwa, chukua pake, ni sawa, rudi yard, endelea na shughuli, endelea kutoa banga zile watu wana bump, zile wanasikiza, ni sawa. Si ati unakuanga political. It's so chacha, usianze kujaribu kuexplain hii shughuli, ni sawa, achana tunayo. Ukianza kuiexplain unaingia kwa mashimo zaidi, jua hautashinda. Achana tunayo, achana, chorea. Something I was thinking about a few days ago also was Bien is a huge artist, na hawa ni wasanii wenye at that level wanajua what controversy does. Da Vinci na Medici is all over again. Elites na art to endear themselves. Ni the artist not knowing the value of their influence na weight, their self-worth. Regarding Bien and dance with the devil stand on holy business. Eh? Where is Immortal Technique? Hypocrisy kibao ndani ya usanii. Moyo anasema acha kujitetea. Lipo kizidi kudekeza umati. Kwa tujiangalie, alisend prayer to Jaramogi, Tom Mboya, alafu akaongeza Jomo Kenyatta. Pumbavu. Yo, Morio, Morio. Unajua this is trying to what nimekuwa nikisema kuhusu ukuangi Ben, ukuangi socio political, ukuangi political. Fuck. Mnaongeleaje Mboya na Jaramogi alafu mna Kenyatta? Kenyatta. Kenyatta. Ah, the fuck? Akiuliza vile Kenya iko, huh? Who okayed this from the studio? Nani ali greenlight hii shit from the studio? Huwezi niambia mlikam na ikapita tu. That thing has always bothered me from the time that song ilitoka. Because what are we doing? What? So, kwa my point, kwa my point ya wewe kutokuwa political na kuto hata hitaji ya kutokuwa na haja ya kuiexplain ni kwa sababu ya these things.
Ina tie also to my main, utaiona Muhuri, and if you're watching this, na kusihi pia enda uone hiyo review. There's a song on that album called Stay, Alusa, Why You Topless, the original version. There's a segment for that review I specifically talk about that song. Alafu a few days ago I mentioned it because I mentioned before to her, ni mentioned to Abby, nikimwambia vile I hate that song. Exactly.
Yeah.
So I want you to stay another day. I need you to stay another day. What happens ni he goes ahead and say, please don't throw your life away. I am thinking to myself, as an anti-suicide song, as a suicide prevention song, that line itself ina perpetuate stigma because of the idea of suicide being throwing your life away.
Life away.
So that's why nasema whenever they're doing such songs, hana the wherewithal ya kujua this is not forte yake.
Ya ku
That song Stay took me back to hii ngoma ya kuongelea Kenyatta na kutumia kuuliza Kenyatta how Kenya is in 2017. Right, hizo ngoma zinatoka before elections. Alafu Nerea. Alafu Nerea. Those songs to me are in the same vein. My point is, whenever Sauti Sol wamejaribu kukua political, wamejaribu kukua socially conscious, fails. Not fails that he musically as is easy. It's that he fails musically as is easy. Ni sasa ideologically na level ya awareness na kile mnasema and the ideas.